Mapinduzi imedhamiria kuhudumia wananchi, na hii serikali inaanzia kwenye kitongoji, inakuja kwenye kijiji, inakwenda kwenye kata, inakwenda kwenye jimbo, inakuja kwa rais. CCM oye! Tunavyokwenda kuchagua vitongoji sasa, mnisaidie, mnipe vitongoji wa Chama cha Mapinduzi, mnipe vijiji wa Chama cha Mapinduzi. Diwani ni 2025. Akipata vitongoji, vijiji ndio msingi, mnapata diwani wa CCM, mnapata mbunge wa CCM. Hapa tunapambana kumtafuta Rais Samia. CCM oye! Sisi Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti, tuna mgombea tayari. Hatuendi kutafuta mgombea wa nafasi ya urais, nafasi ya hatuendi kumtafuta, yupo Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini ni lazima sisi wasaidizi wake tunaochaguliwa na wananchi tuweke hali vizuri huku chini kwa msingi.
Uchaguzi wa serikali za mitaa tunaoelekea, tunawasisitiza sana mdumishe amani, mdumishe umoja na usalama ambao tuko nao sasa hivi. Msije mkakubali kurubuniwa na mtu yoyote. Tunawaomba sana mlinde amani. Swala lingine, ninawaomba muwe makini kwenye kuchagua viongozi. Nyinyi sasa ndio mna fursa ya kwenda kuchuja na kupima ni yupi anafaa, yupi anatosha kutuongoza, kutuvusha sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mtambue kwamba kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi huu wa 10 2024 tutaanza zoezi la kunini la kujiandikisha. Sasa basi, usipojiandikisha utakosa haki yako ya kufanyaje, ya kupiga kura. Unanielewa eh? Yaani usipojiandikisha kwenye lile daftari utakosa haki yako nini ya kupiga kura. Kwa hiyo naomba ndugu zangu wananchi, hizo siku 10 ambazo serikali imetoa, mjitoe kwa hali na mali, mwende mkajiandikishe ili tarehe 27 mwezi wa 11 ambao ndio siku ya uchaguzi muweze kufanyaje, kupiga kura. Kwa hiyo nawaomba, siku 10 ni nyingi sana. Yaani sitegemei kusema kuna mtu ambaye kwamba amefanyaje amesaulika.